Rais William Ruto. Kwa hiyo licha ya kwamba unajifanya huku nje unapiga makelele ukimsupport Musalia Mudavadi, lakini roho yako na matendo yako na tumaini lako liko kwa naibu rais William Ruto. Ni kweli? Are you working for naibu rais William Ruto chini ya maji?
Siasa inanga chini ya maji, sababu unajua yale matamshi ambayo mimi huongea asubuhi nikiamka ni Musalia Mudavadi, jioni nikilala ni Musalia Mudavadi, and therefore hii ni maongezi ambayo yameletwa na wale watu wa ODM, sababu unajua tumewafinya kule nyumbani, so wanasikia uzito wetu. Sasa inabidi watafute propaganda yoyote ile ya kuniekea. Na kuna wakati ambapo unakumbuka tulikuwa tunajaribu kuingia kwenye handshake, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, wakina Kalonzo, wakina Sifuna wakaamka wakasema hata sisi tunaweza ongea na Ruto bana. Unakumbuka hiyo wakati? Hata sisi tunaweza ongea na Ruto. Wakati huo Ruto hakuwa shetani. So tafadhali watu waache kuweka kwamba ati mtu fulani akifanya kazi ama akionekana anafanya kazi na mtu fulani ni makosa. Mimi nimekuwa mstari wa mbele kusema kwamba mimi ni kiongozi wa chama cha ANC, niko katika chama cha ANC, nataka Mheshimiwa Musalia Mudavadi akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Everything I do, I campaign for Musalia Mudavadi. Sasa hata kama mimi ni rafiki ya Ruto, si atakasirika na mimi sana, kwa sababu sasa yeye ananisupport aje na mimi nasupport mtu mwingine. So urafiki yetu wa kisiasa ni urafiki ile ambayo unaongea. What is seen is what you should be judged with. So mimi ningependa kuweka record clear. Niliona jana kuna mwananchi mwingine anaitwa Osotsi. Mwananchi huko Emuhaya, anatoka pale Bunyore, jamaa fulani anatoka kule anaitwa Osotsi. Alikuwa anasema kwamba ati mimi natumika na mheshimiwa naibu wa rais. Sio hivyo, ni kwa sababu wamepata kwamba tumefunga Western Region kabisa kabisa. ODM haiwezi penyeza kule, watakuja tu. Juzi umeona wamekuja wakijipiga kifua wakisema kwamba walikuwa na watu wengi sana kule Kakamega na wakaonyesha picha. Acha nikwambie Ateya, ukipeleka kwenye soko, upeleke fisi na mbuzi, mwende muuze, watu watajaa kuangalia fisi siku nzima, watajaa waangalia kwa sababu hawajaiona fisi, lakini jioni watanunua mbuzi. So wale ODM wakikuja kule Western waone kwamba watu wamejaa katika mikutano yao, sio ati kwamba wao watu wanawapenda, la, ni wamekuja kutazama fisi. Watatazamwa, watapigiwa makofi, lakini wakishanenda basi Waluhya watanunua mbuzi. Na Waluhya kule nyumbani wameshasema kwamba ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. And therefore watu waache kuweka hasira kwa hii maneno. Watu waache kutuwekea propaganda. Mimi am steadfast, mimi ni soldier number one wa Musalia Mudavadi na nitamkampenia mpaka mwisho, sababu mimi ni mchaguliwa katika chama cha ANC. So hiyo ni porojo tu bana, na isikujalishe bana. Kwa siasa kuna porojo. Hata leo umeona wameunda poster fulani kwamba mimi namwalika Mheshimiwa Ruto kule Kakamega, sijui anakuja kule Sunday. Mimi on Sunday nitakuwa Meru na Musalia. On Saturday na Sunday I'll be in Meru na Musalia. Sasa mimi namkaribisha aje naibu wa rais. So ni propaganda tu, na Wakenya waweze kutofautisha kati ya propaganda na ukweli.
Kidogo tu swali la mwisho. Tuliona juzi umezungumzia swala nzima la Mheshimiwa Waiguru. Tumemwona Mheshimiwa Musalia Mudavadi akitembea sehemu za Mlima Kenya, na ni eneo ambao mnaona kwamba ni muhimu kwa kura za Kenya.
Naam, sisi tunaongelesha kila mtu na Mlima Kenya iko na watu wengi wa kupiga kura, na ni lazima kwa siasa lazima utafute. That is why unaona sisi kila mara tunaenda kule kuomba kura na kuomba partnership. Hatutaki tu watupigie kura ati wawe wapiga kura, la, tunataka watu wa Mlima Kenya wakuwe part of the government that is going to be formed na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Hatutaki tu wakuwe passengers, tunataka wa participate, tunataka wakuwe na shares katika zile serikali ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi. So sisi tunasema kwamba unajua wale watu wa Mlima Kenya ni business oriented people, ni watu ambao wanapenda biashara, na the only person anaweza take interest zao za kibiashara ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa sababu yeye ndo anaelewa mambo ya uchumi, yeye ndo anaelewa mambo ya kusaidia kwamba mambo ya bei ya mafuta. Umeona vile bei ya mafuta imepanda maana leo fare, hata leo nimekuja hakuna jam kwa barabara kwa sababu magari zimepark, bei ya transport imepanda. So mimi kidogo ningependa kusema kwamba jukumu la kwamba na hata kumuomba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aangalie masuala ya mafuta. Masuala ya mafuta ikipanda bei inamaanisha cost of living imepanda bei. Ukiangalia education yetu, cost of education imepanda bei kabisa. Wanafunzi kila siku wanatumwa nyumbani kuja sijui na pesa fulani. Mnasema masomo ni bure, sio bure. Watu wana biashara wanaumia. So kidogo cost of living imeenda juu sana, na the only person who can change this, na mimi naomba Wakenya kwa unyenyekevu bila hata kushurutisha. Ninawaomba tafadhali, mkitaka hii shida zirudi chini, mkitaka kwamba bei ya kuishi irudi chini, yule mtu ambaye anaweza tusaidia kwa masuala haya ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Melody?
Mheshimiwa, kuna swali moja hapa hivi nitakuwa ni jambo ambalo si la busara sana kama hatutaliuliza. Hajasema jina lake lakini amesema JamboKenya, MelodySinzore pamoja na VincentAteya. Mimi ninatoka hapa Lugari Marakusi. Oh, ni Victor Seda Fungo, sorry. Victor Seda Fungo anasema kindly muulize Mheshimiwa Cleophas Malala anaposema kwamba Wakenya waje pamoja na viongozi waje pamoja, yeye hajamfuata MP Savula waweze kusuluhisha matatizo yao. Mbona anazungumzia kuhusu viongozi kuja pamoja ilhali yeye na Savula hawajashirikiana?
Mimi na Savula tuko katika chama moja tayari, hiyo ni ushirikiano. Sisi tuko katika chama moja. Once tuko kwa chama moja, kushirikiana haimaanishi kwamba tuache competition. Yeye anatafuta kiti cha ugavana, vile mimi natafuta kiti cha ugavana. Tutatafuta msichana mmoja. So hatuwezi shirikiana kutafuta msichana mmoja. Kila mtu aende ajimarket, kila mtu aende yeye ajimarket na sera zake, mimi nijimarket na sera zangu. Yule ambayo wananchi watafurahia ndio atabeba siku. Lakini mimi na Savula hatujakosana bana. Yeye ni party member wa ANC, yeye ni rafiki yangu, tunaongea, tunakunywa pamoja, tunakaa pamoja. So ile political competition asidhanie kwamba hiyo tunatangamana. La, sisi ni watu wamoja wa ANC na ANC iko intact, tuko pamoja. Na kama anaona kwamba hatufanyi vizuri sasa tutarekebisha pia kwa sababu yeye ni mwananchi na ameongea, tutajirekebisha kama viongozi, mwambie nimemsikiza, na tutafanya kazi pamoja na viongozi wote.
Nafikiri tumemaliza.